Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Karibu sana katika kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Kama ilivyo ada, katika kila wiki tunakutana ili kuweza kujua kitu kidogo, kujifunza kitu kidogo kila siku kuhusiana na neno la Mungu. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, na ndiyo maana basi tukaona ni vizuri kuweza kukufikia wewe katika vipindi hivi ili kujifunza neno la Mungu, ili kuongeza haya maarifa ambayo Mungu anakuwa anayahitaji kwetu sisi tuweze kuwa nayo. Mimi naitwa Pastor Gadiel of the Eagles House. Karibu sana, na leo tutajifunza juu ya namna ya kuchagua marafiki. Kwa nini kuhusiana na marafiki? Ni kwa sababu nadhani ni kitu muhimu ambacho kila mtu anahitaji kuwa nacho au kujifunza, kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Tunaishi, tunafanya kazi, tunaenda mashuleni, na wakati tuko huko tunajikuta kwamba tunatengeneza mahusiano na baadhi ya watu. Hivyo nikaona basi ni vizuri kuweza kujua aina za marafiki na namna gani tunaweza kujitafutia marafiki wazuri ambao wao watatusaidia kufika pale ambapo Mungu angependa sisi tufike na kufikia level zile ambazo ni nzuri kabisa. So karibu sana, karibu tuweze kujifunza, lakini kabla ya yote ningependa tuombe alafu tuendelee. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyetupatia uhai na uzima mpaka siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa wiki nzima ambayo umekuwa mwema, umetufundisha, umetuwezesha, umetulinda, umekuwa na sisi, umetuonekania katika nafasi mbalimbali za maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu katikati ya matatizo mbalimbali ambayo tunayaona, ajali mbalimbali ambazo zinatokea duniani hazikuwa sehemu yetu. Umetulinda mpaka siku hii ya leo. Tunaomba basi Roho wako Mtakatifu akapate kuwa na sisi siku hii ya leo, tuweze kujifunza sawa na vile unavyotaka. Neno lako linasema wapo wawili watatu, wewe upo pamoja na sisi. Hivyo tunaamini kabisa ya kwamba upo pamoja na sisi. Anza nasi na umalize na sisi, katika jina kubwa la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. So ni siku nzuri kabisa ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu tuweze kujifunza. Na leo kama tulivyosema ni kwamba tunajifunza juu ya namna au jinsi ya kuchagua marafiki au namna ya kuchagua marafiki kwa uangalifu. Amen. Tumesema kwamba sisi kama sisi tunavyoishi ni rahisi sana kujikuta tumetengeneza mahusiano na watu, tumejikuta tumetengeneza marafiki kazini, unakuwa na marafiki shuleni kama unasoma, unakuwa na marafiki mtaani kwako pale ambapo unaishi. Lakini kwa namna moja ama nyingine takwimu zinaonyesha kwamba marafiki hawa most of the time hawadumu, au tunaingia katika matatizo na marafiki zetu mara nyingi ni kwa sababu tu tunakuwa hatujajua foundation, hatujaweza kujenga misingi mizuri ya huu uhusiano. Na ndio maana nikasema basi ni vizuri kama tungejifunza kwa pamoja na kukufundisha wewe ambao unanitazama, ili tuweze kufikia sehemu ambayo tutaweza kuanzisha mahusiano haya mazuri na watu na tutaweza kudumu. Na tunapokuwa katika haya mahusiano utaweza kuverify au kuweza kuwa na kujua kabisa huyu ni rafiki wa aina gani. So nitakupatia aina za marafiki, alafu wewe utaanza kuweka idadi utaanza kuweka rafiki huyu utamweka kwenye kundi hili, rafiki yako mwingine yule wa kazini utamweka kwenye kundi hili, and so on and so on. Ningependa tuanze kwa kujiuliza nini maana ya rafiki. Okay? Who is you a friend? So ningependa nianze na nyie ndugu zangu hapa ambao tuko hapa siku ya leo. Hebu niambie Martha, nini maana ya rafiki kwa wewe unavyoelewa?
Kunavyoelewa rafiki ni yule mtu ambaye unakuwa naye katika kipindi cha raha na shida. Wakati wote unakuwa naye katika maisha yako unavyoenda, anaelewa na mnaongea every, not supposedly every single day, but mnakuwa in communication. Mnapeana moyo, mnaambiana what to do, kushauriana and all that. I think that's the meaning, but most especially ni yule ambaye anakuwa all the time there for you.
Oh, okay. Grace, who is a friend?
Ningesema rafiki ni same, almost same thing na Martha, mtu mwenye mnawasiliana, mnajuliana hali, unachukua mawaidha kwake, unampatia mawaidha pia as you go on na maisha. Yeah.
That's great. Majibu yenu yote ni sahihi, lakini kutokana na kwa jinsi mimi nilivyotafsiri sasa, nikasema kwamba rafiki ni mtu wa karibu, mnaweza kuwa muamini, okay?
Na kumpa nafasi ya kujua sehemu ya maisha yako, okay? Kwa kumshirikisha furaha yako kipindi ambacho unakuwa na furaha, au kumshirikisha changamoto zako kipindi ambacho unakuwa in need, ama kumshirikisha siri zako, okay? Kwa sababu huyu ni rafiki yako, umeshamwamini, basi unaweza ukamshirikisha pia na siri zako. Rafiki anaweza pia akawa rafiki wa jinsia yoyote, inawezekana akawa ni mwanamme ama ni mwanamke. Haimaanishi kwamba kwa sababu wewe ni msichana basi lazima tuwe na marafiki wasichana tu, au kama ni mvulana lazima, it depends na how mna flow na huyo mtu. Kwa inaweza kawa ni mvulana lakini mkawa na wewe ni msichana, ikawa ni rahisi tu mkacope na ukaweza kumwamini, mkawa mnazungumza mambo ambayo yanaenda sawa kabisa. So Biblia imezungumza vitu vingi sana kuhusiana na marafiki. Biblia ina mifano mingi sana ya marafiki, lakini ningependa leo tuangazie mifano miwili, lakini haswa haswa katika mfano mmoja wa hadithi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa David ama Daudi pamoja na Jonathan. Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Israel. Alikuwa na mtoto wake wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Jonathan. Biblia inatuambia kwamba Jonathan alimpenda sana sana, alimpenda sana sana Daudi. Hata kipindi ambacho baba yake ameanza kuonyesha chuki kwa Daudi, Jonathan alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anamfikishia habari Daudi na anaokoa uhai wa Daudi. Mpaka mwishoni tunaona Jonathan alifariki kabla Daudi kuwa mfalme, lakini bado alijitahidi kila alivyoweza kuweza kuhakikisha kwamba Daudi alikuwa salama katika kumwepusha na mkono wa baba yake mfalme Sauli. Na ndipo ambapo tutakuelezea vizuri, nitakuelezea vizuri na tutajifunza vizuri katika huu mfano wa Jonathan na Daudi, kwa sababu huu ndio mfano mzuri wa rafiki. Okay? Ukisoma Biblia katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza mstari wa 19 mlango wa kwanza hadi wa 3. Samueli wa kwanza 19 1 mpaka 3 inasema kwamba Sauli alimweleza mwanawe Jonathan na maofisa wake juu ya mpango wake wa kumuua Daudi. Lakini Jonathan mwanaye Sauli alimpenda sana Daudi. Okay? Kwa hiyo akamwambia, baba yangu anakusudia kukuua, hivyo jihadhari. Kesho asubuhi jifiche mahali pasiri, ukae hapo. Mimi nitakuja na nikusimama karibu na baba yangu huko shambani, mahali utakapokuwa. Hapo nitaongea naye juu yako, na kitu chochote nitakachogundua kutoka kwake nitakueleza. Napenda hapa mwanzo inavyosema kabisa kwamba Jonathani alimpenda sana Daudi. Okay? Na hawa ni marafiki. Kwa hiyo unaona kwanza qualification ya kwanza ya mtu kusema huyu ni rafiki yako, first of all, he or she have to love you. Okay? Lakini pia alikuwa tayari kutoa siri. Unaona, akamwambia we Daudi, wewe nakajifiche, nitakuletea siri za baba yangu. Ule mpango alionao kuwa wowote nitauleta kwako. So unajikuta kwamba huyo ni mfano mzuri sana wa marafiki ambao tunahitaji kuwa nao. Kuna aina nne za marafiki. Okay? Kuna aina nne za marafiki. Aina ya kwanza ni yule rafiki wa kweli, intimate friend. Aina ya pili ni rafiki mnafiki, hypocrite friend. Aina ya tatu kuna rafiki mnyonyaji, absorbed friend. Grace amesema mm-hmm. Na aina ya nne ni rafiki mpoteza muda, time loser friend, yule ambaye tu mnachatingi tu na hamuelewi mnachati nini, hamfiki, mnapika lakini hakipikiki. Mpo tu, yupo tu kwa ajili ya mnatextiana, lakini there is nothing specific mnaweza kuongea ambayo inakuwa ni maana zaidi. So nitaanza na yule rafiki wa kweli, intimate friend. Sifa ya rafiki ya kweli lazima kwanza, kama tulivyosema, awe wewe na yeye mwe mnapendana. Mmekutana shuleni, mmekutana popote pale, kama ni kazini, kama ni kwenye biashara, umejikuta umepata rafiki lakini mnapendana. Huyu ndo anaitwa rafiki wa kweli.
Lakini zaidi ya yote tu, zaidi ya kupendana, ni yule anayekujali kwa kila hali, anayekujulia hali muda mwingi na anayekuthamini. Okay? Lazima akujali kwa kila hali. Asiwe na wewe tu kwa sababu you're doing fine. Lazima awe ni mtu ambaye una shida, una raha, yuko pamoja na wewe. Awe ni mtu anayekujulia hali kila saa. Since now we have simu, anakupigia simu. A friendship is two way. Sio kila siku wewe unampigia tu. Awe anakumbuka, oh, sijaongea na Martha, wacha nimpigie nimsalimie. Au Grace anasema sijaongea, Martha anasema sijaongea na Grace, wacha nimsalimie. Au wacha nimtext nimjulie hali. That's how anatakiwa awe. Lakini zaidi ya yote awe anakuthamini, yani anapokuweka wewe pale, make sure the position uliomweka yeye ndio hiyo hiyo anakuweka yeye. Hiyo ndio inaitwa kukuthamini. Okay? Lakini rafiki pia wa kweli anatakiwa awe na kuonyesha upendo wa dhati kwa vitendo na sio kwa maneno. Unfortunately, we have friends ambao right now wako tayari kukuambia wanakupenda, oh, ni rafiki yangu, lakini they are not ready to show you love. When you are in trouble, they are not ready to show you love. When you are in need, they are not ready to be there kukusaidia. Au hata katika yale mazuri, they are not ready to show up. Unaona? For instance, labda unataka kuolewa kwa mfano. Rafiki yule wa kweli unayeweza kumcount ni friend, unapomkaribisha yuko tayari kuja na kujitolea, kuvolunteer, kufanya hichi, kufanya kile, kwa sababu anaichukulia ile harusi kama ni ya kwake, harusi ya rafiki yangu. Ana feel kwamba whatever happening in your life, it's part of my life too. Okay? Huyo ndo mtu rafiki yako. Sasa lakini ukiona una rafiki alafu hayuko tayari kuchukua ya kwako kuyafanya ya kwake, anakosa sifa ya kuwa intimate friend ama rafiki wa kweli. Okay? Lakini rafiki wa kweli pia anakushirikisha mambo yake. Most of the time we have friends ambao sisi tunawashirikishaka tu ya kwetu. Unawambia tu, unawambia, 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 oh, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimejenga Kenya, nimefanya hivi, nimenunua kiwanja. Lakini yeye, he or she is not ready to tell you yanayoendelea kwake. So yuko tayari tu kusikiliza, lakini hako tayari kukuambia kwamba hey, by the way, kimetokea hivi. Oh, by the way, kama wote mpo in a marriage or in a relationship, wewe unamwambia tu makosa ya your partner. Oh, nimekasirika bwana, mbona nikwambia tu kama rafiki yangu, labda kuna hichi kimetokea kimenikwaza. Yeye anakuitikia tu lakini yeye hata siku moja hakuambii. You have to doubt him or her. Kwa sababu rafiki yote ya kweli anakuwa tayari kufunguka mazuri au mabaya yanayoendelea kwenye maisha yake kwako pia, sio tu kwamba anakusikiliza tu. Okay? Lakini rafiki wa kweli pia ni mwaminifu. Unaweza kumtrust. Unaweza kumtrust kwa pesa. Unaweza ukamtrust kwa mambo yako. Utakapomwambia unajua huyu hatopeleka chochote somewhere else. Ninaomwambia yatabaki hapa, yatakuwa ni baina yangu mimi na yeye. Na maisha tunayoishi sasa hivi, bahati nzuri ama mbaya, hatuna watu hao wengi ambao uko tayari unaweza ukawaamini katika hadithi zako, ukaweza kuwaamini katika maisha yao ya kwako, kwamba okay, nikikuambia hichi hautoenda kusema, au nikikupatia fedha yangu utanirudishia. Unamsaidia kwa sababu ni rafiki yako, lakini harudishi, tayari amepoteza uaminifu. Kwa huyo anakosa, anakuwa tayari ameshakuwa disqualified kuwa a good friend. Kwa sababu a good friend also he or she have to be mtu ambaye unaweza kumwamini, ni mwaminifu. Okay? Sifa nyingine ndio mfariji wako in the saa ambao una uhitaji, anaweza kukushauri, anaweza kukutia moyo, anaweza kuomba na wewe. Rafiki mzuri ni anakuambia, oh, umepata tabu, tuombe. Badala ya kufanya kwamba ujisikie vibaya zaidi, unajua nikimpigia huyu atanishauri, atanitia moyo na tutaomba pamoja. Huyo ndio unaweza ukamcount kama rafiki wa kweli. Kuna sifa nyingi sana, lakini sifa nyingine ya rafiki wa kweli ni kwamba ni mtu ambaye anafurahi sana kukuona una amani, anafurahi kukuona umefanikiwa na kustawi, anafurahi kukuona una afya njema, Anafurahi kukuona umefaulu katika mambo yako yote, lakini zaidi ya yote anafurahi kuona unavyozidi kuendelea. Na hapo ningependa kuongea kwa sababu nimejifunza katika maisha ambayo nimeishi sasa hivi kwa muda kidogo tu, nimejifunza kuna aina ya marafiki ambao wanakuwa ni marafiki wa dhati na wazuri, ambao wana qualifications zingine zote ambazo nimesema while uko chini. Mkiwa mnaendesha wote gari za kuchoka, mkiwa wote life ni ya kawaida, oh, mnakuwa friend. Wanakuja mnapika pamoja, wanakuja mnakuwa na Bible study pamoja, wakati mambo yameenda yako kawaida. Okay? Mnaomba Mungu tusaidie biashara zikae vizuri, Mungu tusaidie maisha yetu yapande. Mnaomba pamoja, ni marafiki, ka text, ka simu, ni aje, mko poa bro, au uko poa sis, kwa sababu tuko wote level moja. Saa ambayo ukatoka tu hivi, kabiashara kikaa vizuri, hao marafiki wanapotea. Maisha haya wako sasa watu wa hivyo ni wengi sana, watu ambao they are not ready to see you una grow, marafiki ambao hawako tayari kukuona umewapita kidogo. Na nimeona kwa namna kubwa kabisa watu mnaanza vizuri vitu fulani fulani, mnakuwa marafiki, mna participate kwenye vitu vyote, yuko ana show up kwenye kila kitu, lakini pale ambapo unapoanza kidogo kuinuka tu pap, anakuwa hayuko tayari kuvumilia kuona ukifanikiwa. Sasa ukiona kuna mtu ana aina hiyo ambaye afurahii wewe ukifanikiwa, huyo anakuwa sio rafiki wa kweli. Kuna mwimbaji mmoja Kenya alishaimba kwamba kuna watu na nini na viatu. Unaona kwamba unapofanikiwa, mkiwa mna shida mnaomba naye, akina tafuta job tuombe, mnaomba mnalia, ila umepata job tayari ameharibu. So we have to be careful kwa yule ambao wanasema huyu this is my very best friend, na huyu nahisi ni rafiki wa kweli. Kama hana these qualifications, tayari anakosa sifa ya kuwa rafiki wa kweli, ama unaweza kusema intimate friend, okay? Aina ya pili ya rafiki ni yule rafiki mnafiki. Okay, inaweza ika sound vibaya, lakini ni yule ni mnafiki. Lakini sifa yake ya kwanza kabisa, rafiki huyu ni yule ambaye anajitahidi kukuonyesha kwamba anakupenda anapokuona, lakini mnapoachana anakusahau kabisa. Okay? Anakupenda unapokuona, lakini mnapoachana anakusahau. Na ndio unaona kwamba uhusiano wa Jonathan na Daudi ulikuwa ni tofauti. Hata kipindi ambapo wanaachana bado Jonathan alikuwa tayari kuwa part of hiyo friendship yao. Alikuwa tayari kuendelea ku participate huo urafiki wao hata kipindi ambapo hayupo na Daudi. Ndio maana anamwambia Daudi, mimi nitaenda nikiwa na baba nitasikiliza na kuletea habari. Unaona kwamba alikuwa tayari ku take risk ambayo ingeweza kumpelekea hata kupoteza uhai wake kwa sababu tu ya kuchukua habari kutoka baba yake mzazi na kumpelekea rafiki yake. So mtu yoyote ambaye anakupenda kikuona tu na ukiondoka hakupendi, huyo sio rafiki yako. Okay? Na mbili, rafiki wa aina hii ambaye ni mnafiki ni yule ambaye ana maneno mengi ya udanganyifu na ana ahadi nyingi ambazo hazitimizi. Okay? So tunasema leo tutameet labda kesho, for instance. Tutameet sehemu fulani kwenda ku volunteer au tutaenda kufanya exercise. Rafiki wa kweli, rafiki ambaye ni mnafiki, mna agree vizuri kabisa, bado tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini akiona kwamba hivi vitu mtakavyofanya havitamnufaisha yeye zaidi kuliko ni wewe, ni rahisi kuacha kutokushow up au ni rahisi kutokufanya hivyo vitu. Oh, tukusanye pesa tuanzishe hii biashara. Mnakubaliana vizuri, mnapanga, hata unasema wewe ndio utashika hela, wewe utashika hela, utafanya hivi, utafanya hivi, promotion juu yako. Lakini kwa sababu ana sababu zake za ndani ambazo hajakuonyesha, he or she is not true to you, anajitahidi kuonyesha pale yuko sahihi, anajitahidi kama yuko na wewe pale, lakini pindi tu mnapoachana ana ahadi zote anazisahau au anazipotezea kabisa.
Hiyo ni sifa ya pili ya rafiki ambaye ni mnafiki. Lakini rafiki wa aina hii pia anakusengenya na kukushusha hadhi kipindi ambapo haupo. Mtu mmoja alisema, ukiona mtu anamsema mtu mbele yako, ujue hata wewe ukiondoka anakusema vivyo hivyo. So do not be so happy to see somebody talking about this person, kwa sababu most likely he or she do the same thing to the same person anakuongelea wewe. Na mara nyingi marafiki ambao ni wanafiki ndio wako hivi. Anakusikiliza, anachukua points zako zote, anajua maisha yako yote, anajua unavyoishi, anakuuliza kama uko umeolewa, ndoa inaendeleaje, anafanya nini, since hakuambia kwake. Alafu akitoka anachukua point A, anaenda anampelekea mtu mwingine wa point B, anamuelezea yote. Huyu sio rafiki wa kweli. So if you have somebody ambaye hata anakuletea habari za mtu mwingine, jua kwamba huyu sio rafiki mzuri. Amen. Jua huyu sio rafiki mzuri kwa sababu tayari anakuwa ni mnafiki kwa yule mtu mwingine. Okay? Na ni rahisi sana yeye kukusengenya akiwa na huyo mtu mwingine. Lakini sifa ya mwisho ni kwamba hapendi mafanikio yako na hahitaji ufanikiwe au mzidi kwa chochote. Kama tulivyosema mwanzo, huyu mtu hataki watu wengi ambao wanakuwa ni wanafiki katika hizi relationship, katika haya mahusiano ya urafiki na sisi, hawataki waone unatoka kwenye hiyo ceiling. Watu wengi wanasema tu sisi tumezoeanga kuwa hivi, tumezoea crew yetu ni hivi, kwa nini unavuka? Sisi tunafanyaga job hii hapa. Ukisema hutaki hiyo job tayari ushakuwa ni shida. Sisi tunaishigi hivi, tunaishigi hii neighborhood. Ukisema tuhame neighborhood hii, mimi na my family for instance, tuende neighborhood nyingine, tayari kuna mtu utakukwaza na anaona kabisa kama umekosea kitu kikubwa. No, no, no. Unajua sasa huyu mtu kwamba sio rafiki wa kweli, kwa sababu rafiki wa kweli anatakiwa afurahie nini? Afurahie unavyofanikiwa. So leo nikija nikiona Grace umeanza biashara, mimi kama rafiki wa kweli natakiwa nifurahi sana, 'cause this is how naangaliaga mafanikio ya watu. Mafanikio ya maisha yetu, kama wewe ni rafiki yangu au ni mtu wangu wa karibu, ninayachukulia kama kipindi tuko Afrika tunachota maji katika foleni. Okay? Tunachota maji katika foleni, unakumbuka kuna panga line. Akitokaga mtu wa kwanza kule mbele kwa line akaondoka ameshachota maji, ulikuwa unachukia au unafurahi? Si unafurahi kwa sababu unajua nini? Line inasonga. So a true friend anatakiwa awe hivyo, awe kama yupo kwenye foleni ya maji in Africa. Ukiona mtu wa mbele anapata maji akiondoka, unafurahi. Ukiona mwenzio anabarikiwa, ni kama yule mtu ambaye yuko kwenye line kwa kwanza, unajua kwamba akiondoka line inafanyaje? Inasonga, which means na sisi tutabarikiwa pia. So wewe kama ni rafiki wa mtu, lazima ujifunze kukubaliana na yeye kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa kwa rafiki yako ndivyo na nyie mnaanza kuinua kwa pamoja. Kwa hiyo ukiwa na rafiki yako amepata degree, it's so good. Kwa sababu gani? Now we have somebody to ask him or her about education. When you see somebody having a big business or a good business, unajua, oh, that's fresh, hiyo ni nzuri, ni fresh kwetu sisi. Kwa sababu gani? Tutajifunza. Now we have somebody ambaye ako na biashara and so on and so on. So rafiki yako akishindwa kuvumilia mafanikio yako, tayari anakuwa disqualified ya kuwa intimate friend na anaangukia katika grupu ya rafiki nafiki. Amen.
Amen.
Namba tatu, kuna aina ya rafiki ambao wanaitwa ni rafiki wanyonyaji, absorbed friends. Okay? Yaani hawa ni aina ya marafiki ambao wanatafuta kupata kitu kutoka kwako most of the time. Anajua akikaa na wewe rent ikipelea pelea utamuongezea. Anajua akikaa na wewe mkasema mnaenda somewhere, atakwambia turaidi pamoja. Ukiona ka gas kameshuka utamwekea gas. Anajua akikaa na wewe kwa sababu wewe ni una roho nzuri, akiona ikifika time ya mchana mko somewhere, utamwambia twende ukapate lunch, na wewe ndio utalipa, kwa sababu anajua wewe ni mtu wa kutoa.
Sasa hawa ndo marafiki wanyonyaji, marafiki ambao wako tayari sana kukuelezea tu shida zao, lakini na watutatulie shida zao, lakini wao they are not ready to even advise you on your issues. Ukimpigia simu ukamwambia niko na hivi na hivi, sasa nikuite mara moja, lakini wao wakiwa na changamoto zao wako tayari kukuambia, wako tayari, wanahitaji msaada kutoka kwako. Hao ndio wanaitwa marafiki ambao ni wanyonyaji, na hiyo ndio sifa yao namba moja. Okay? So mtu kama huyu anaweza kaa anahitaji pesa kwako, anahitaji your company, anahitaji mali yako, anahitaji kitu fulani kutoka kwako, na kipindi ambapo akishafanikiwa hanaga time na wewe, anakupigia tu, ni aje, long time mazee, guy upo sasa, sikia niko na shida mazee, nisaidie. Ukimsaidia hiyo simu ioni mpaka at the end of the month tena. If you say you love somebody na ni rafiki yako, make sure kwamba unakuwa naye karibu au unamruhusu mtu anakuwa karibu na wewe hata kipindi ambapo humhitaji. Okay? Amen. Lakini rafiki mnyonyaji pia anakuwa ni mtu ambaye hapendi kuomba msamaha pale anapokosea, kwa sababu kukupoteza kwake it's okay. Kashapata vitu vyake, kashapata time yake, time yako, kashapata labda pesa, ashatimiza kitu fulani fulani ambacho kwa anataka kutoka kwako. So kwa sababu ashamaliza, yeye hajali uwepo usiwepo, yeye anaona ni sawa tu. So we have to be careful kwa marafiki wa namna hii, kwa sababu mwisho wa siku ni rahisi sana kupotea na ni rahisi sana kutufanya sisi tusifikie malengo kule, kwa sababu wao wanapokea tu kwetu. Unatakiwa uwe na rafiki ambaye unapata kitu kwake na yeye anapata kitu kwako, mna exchange, it's like barter trade. Sio tu wewe tu unatoa muda wako, unatoa vitu vyako. So let's be careful kwenye hiyo category pia. Lakini the last one ni wale marafiki wa kupoteza muda, marafiki ambao wanapoteza muda wako, time loser friend. Hawa tunawakuta kwa social media, mnachati na mtu ambaye yuko let's say Africa, hata mjai kumeet, mnachati tu, hawa wanakupotezea muda. Hawa hata kama mpo wote hapa wherever you are, mnaishi mji mmoja, mnaishi nchi moja, mpo karibu, lakini ni watu ambao hawana vitu muhimu vya kuongea na wewe, hawana malengo makubwa katika hayo mahusiano yenu. Kila siku mnaongeaga vitu tu vya past, na most of them ni wale ambao tulikuwa nao urafiki kitambo, so now tunaogopa kuvunja mahusiano nao. For instance, classmate wako wa primary anakusaidia nini sasa hivi kwenye maisha yako? Lakini tu unasikia hutaki kumpoteza, you feel guilt kuachisha urafiki wenu. Kubadilisha marafiki si dhambi. Kubadilisha marafiki si dhambi, ni kukua, kwa sababu ulivyokuwa primary school kuna vitu ambavyo vilikuwa vina make sense kwako, lakini sasa hivi story nyingine. So time was a friend, they might be those friends who have passed 10 years long, na kila siku mkiongea unakumbuka mwalimu fulani, unakumbukaga ile joke guy, yani kila siku mnaongea tu ile story ya mlivyokuwa kipindi kile cha test, oh kipindi kile tuko college. Hao ni time loser friends. So some they might be on the social media, some they might be your classmates, but also these are watu ambao wanajali maslahi yao binafsi na hawaangalii maslahi yako, lakini wana mizaa mingi sana. Ni watu ambao hata ukileta mada nzuri za maendeleo, hawataki muongee hizo, wanataka muongee hizi jokes. Ukisema tufikirie jinsi gani, okay, we are friends, tunaaminiana, kwa nini tusifikirie biashara? They are not ready to talk about business. They are not ready to talk about serious issues. They're not ready to talk about, hey, how can we buy a house? They're not ready to talk about, okay, now we have our boyfriends or girlfriends. When are we getting married with these two people? Unajua, they're not ready to talk those sensitive things. Wanataka tu kukupotezea muda kwa story ambazo kwa namna moja ama nyingine hazikusaidii wewe. So hawa ndo tunawaita time losers. Okay? Na hawa pia ni watu ambao Wana wivu wa ajabu katika maisha. Hawa wote ukiachana na yule true friend, na wenyewe wanakuwa tu na wivu wa ajabu ambao katika namna moja ama nyingine ni dhahiri kwamba inatuonyesha kwamba we don't need to have them in our lives. Okay? Lakini pamoja na hao wote, ningependa kuongezea kitu kimoja kwamba a true friend, sasa tukirudi kwenye ile rafiki wa kweli, intimate friend, kwanza awe anakupenda, awe anakuamini, muwe mnaaminiana, awe anakushirikisha mambo yake, lakini pia huyu rafiki wa kweli awe tayari kupambana na wewe kuweza kukufikisha pale juu. Amen. You don't need to have a lot of friends. You don't need even 5 friends, best friends. No. You don't even need 3 best friends. Kama una watatu, you are so lucky. At least 2 or 1. Hawa ni watu ambao they are ready to pray for you. You need someone who is ready to advise you. You need someone also who is ready to even recommend you in a place ya business au kwa job au nini. Yuko tayari kusema, hey, by the way, namjua fulani. Akisikia opportunity, yuko tayari kusema, you know what, I know somebody. He is or she is my best friend. And namwamini anaweza kufanya hii kazi. So kama una best friend ambaye hayuko tayari hata kukurecommend somewhere else, huyo huwezi kumuita ni rafiki. Okay? Na tutaona, utaniuliza kwenye Biblia kuna mfano gani wa watu ambao walikuwa recommended na their friends. Unasoma habari ya Daniel na kuwekwa katika tanuru la simba. Alafu unasoma habari ya Shadrach, Meshach na Abednego. These were friends. They lived in the same time. Walikuwa ni viongozi katika same time, waliishi mji mmoja. Hata Daniel anapokuwa recruit kuingia katika ufalme, aliingia na Shadrach, Meshach na Abednego the same time. So when you read the Bible, wakati inakuonyesha kwamba Daniel akataa kula chakula cha mfalme, akasema nipeni chakula kile alichozoea, mtama na nini nini, ndo the same walikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. And mwishoni unaona ufalme wa kwanza ulivyopita, ufalme wa pili alivyoingia mfalme mwingine na Daniel akaingia katika uongozi, Daniel aliwarecommend Shadrach, Meshach na Abednego ili na wenyewe wawe wakuu wa wilaya, wawe viongozi katika ile government nyingine. So nitakusomea uone, unaweza kusema ni wapi sasa kwenye Biblia inaonyesha. Wacha nikusomee ili isionekane tusiwe na wasiwasi kwenye hilo. Ukisoma Danieli 2:48-49 inakueleza wazi. Daniel 2:48-49 inasema, basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya utawala wote wa Babeli na kuwa mtawala mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Lakini tena Danieli akamwomba mfalme. Unaona sasa anaanza kumwomba, anaanza kumapproach. Naye akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego, yani mfalme akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya utawala wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akikaa katika lango la mfalme. So through recommendation ya Daniel ndio iliwasaidia Shadrach, Meshach na Abednego wawe wakuu wa wilaya. Okay? Na hapo ndo unaona huyu kweli alikuwa ni rafiki wa kweli. Angekuwa ni mtu mwingine, opportunity ikitokea, anajua kabisa akikurecommend haiongezi wala haipunguzi kitu, wala asipokurecommend haiongezi wala haipunguzi kitu, lakini hajisikii tu kufanya hivyo. Lakini rafiki wa kweli anakurecommend. Oh, do you know someone who know to cook? Oh yeah, I know somebody. You know someone anaweza kudesign nguo? Oh yeah, I know somebody. Do you know somebody ambaye anaweza kufanya makeup? Oh yeah, I know somebody. Do you know somebody atafanya biashara home? Oh yes, I know somebody. Na most likely kwa sababu ni rafiki yako atakuleta wewe. So we need people who are ready to take us, to help us to go to the next level. And those you can call them friend. Okay? So kama una rafiki yako anakosa qualification za intimate friend, haombi na wewe, hakushauri mambo mazuri, Hapotezi muda wako, hafurahishwi na maendeleo yako, huyo tayari anakosa kutokuwa na sifa ya kuwa rafiki wa karibu. Lazima tuwe makini sana, kwa sababu watu wengi wameumizwa na marafiki. Watu wengi wameingia kwa shida kwa sababu ya marafiki. Marafiki wana uwezo wa kudetermine your future. Wanasema, show me your friends, I'll know who you are. Kwa sababu ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kuna mifano mingi, ndege wanaofanana wanaruka pamoja. So hata nikitaka kujua tabia yako, kama ukiwa na rafiki, nikiwa tu marafiki zako ni walevi, automatically I can tell you are or you are going to be mlevi. Nikiona marafiki zako hawana maendeleo, automatically nitajua, nikijua account, bank account, how much your friends they have, I can tell how much unakuwa nayo, kwa sababu tayari unajihusisha na wao. Kwa hiyo marafiki wana play part kubwa sana, na ndio maana ni kitu kizuri kujifunza. Nikasema leo tujikumbushe juu ya marafiki, ya kwamba ni beta kuchagua marafiki kwa uangalifu na kuchagua na kuwapunguza kiasi kwamba tuweze kubaki na mmoja, wawili ama watatu ambao you can call them they are true friends, intimate friend. Hawa watu ambao they can take you to the next level, they are ready to push you, they are ready to make sure that unafikia pale Mungu ambapo anahitaji ufike. Ndio unaona Jonathan kwenye hadithi ya Jonathan na Daudi. Jonathan aliweza kumsaidia Daudi kuwa mfalme hata kama hakuwepo kipindi alikuwa tayari kufa, lakini Jonathan kutokana na kumuepusha Daudi na kifo ambacho baba yake mfalme Sauli alitaka kumuua, ilimsaidia Daudi later on akaja kuwa mfalme. You need a friend like Jonathan. Moreover, you also need a friend like Daniel ambaye aliwarecommend Shadrach, Meshach na Abednego kupata kazi katika ufalme wa Babeli. So we have to be careful and we have to learn how to get good friends na kuhakikisha kwamba tukishawapata hawa marafiki basi tunawakeep na kuwachuja kwanza, kuangalia yupi anafaa na kisha unawakeep. Amen.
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 Amen. So nitaka nikukumbushe tu a little bit about it, na Mungu akitupatia nafasi tutaongea tena vizuri kuhusiana na hizi jinsi gani ya kupata marafiki hawa wazuri. Baada ya kuwajua kategori zao, basi ni jinsi gani ya kuweza kuwapata hawa marafiki wazuri wakati mwingine ambao Mungu anatupatia nafasi kuzungumzia mada hii ya marafiki. Lakini I'm glad kwamba umekaa mpaka mwisho kutazama na kujifunza pamoja nasi juu ya aina za marafiki ambao tunahitaji kuwa nazo au kuwa nao katika maisha yetu. Amen. So I would like to pray and tufunge tuweze kumaliza service yetu vizuri kabisa kwa maombi kama tulivyoanza na maombi. Baba, tunasema asante kwa sababu ya siku hii nzuri. Tunasema asante kwa kutufundisha swala zima la urafiki na kujua aina nne za marafiki. Asante kwa kutuonyesha mfano wa Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na Danieli. Lakini pia tunasema asante kwa sababu ya kutufundisha urafiki katika mfano mzuri kabisa wa Daudi pamoja na Jonathan. Tunaomba utufundishe na utuwezeshe tuweze kujua namna ya kuwapata hawa marafiki wa kweli na namna gani ya kuwatunza ili tuweze kufika katika maisha ambayo ungependa tuweze kufika. Bwana Yesu, lakini zaidi ya yote nawaombea wanaotazama kipindi hiki, namwombea yule ambaye amechukua muda wake kuweza kutazama mwanzo mpaka mwisho. Baba, umbariki, umfanikishe katika kila sehemu ya maisha yake, umuinue ili aweze kuendelea kuona mkono wako na aendelee kufurahia neema yako katika haya maisha. Tunaombea watu wote, wagonjwa wote ambao wanaumwa kwa namna moja ama nyingine, Bwana Yesu waponye. Wale wenye kansa, wenye malaria, wenye HIV na magonjwa mengine yote, Baba naomba uwaponye. Lakini zaidi ya yote, Bwana Yesu, tunaomba uwafanikishe wale wote walioanza biashara au wanaoendelea na biashara, uwasaidie waweze kuendelea kuona mkono wako. Zaidi ya yote, wafanyakazi pia na wenyewe uwabariki. Ubariki kila mmoja na ubariki na wenye familia, wenye watoto, utulindie ili tuweze kuendelea kufurahia haya maisha ambayo umetuamini nayo, Mfalme. Mpaka tutakapokutana na wiki ijayo, Bwana Yesu, tunaomba damu yako iendelee kutufunika hata dhidi ya COVID-19.
Utulinde Bwana Yesu tuweze kuwa salama sawa na mapenzi yako. Neno lako linasema Bwana asipolinda mji, walindao wakesha bure. Tunaomba wewe utulinde, ili hata tunapojilinda sisi Bwana iwe tulinyongeza katika yale ambayo tayari umekwisha kufanya. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo tunaomba haya machache tukiamini, amina. Mungu akubariki sana na uwe na wiki njema na yenye baraka na mafanikio tele tele tele. Tukutane wiki ijayo katika jina kubwa la Yesu Kristo. Ubarikiwe.